Na Bwana uwekee katika hiyo njia katika jina la Yesu. Na wale wanawindwa na mapepo, wanawindwa na umaskini, Baba naomba uwazuilie, uwafishe katika jina la Yesu. Chochote wanachokipata mikono yao, na Bwana kiongezeke, kizaane sana, wapate ya kujikidhi mahitaji yao ya akiba na kudumisha kazi zao, kujijenga na katika kazi yako wakaidumishe. Katika jina la Yesu tumebariki sadaka zetu.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa nataka nikaribishe ndugu wetu Warudhi mzee. Anasema ya kwamba ametumwa na wazee wa Mahiga Meru kuja tu aweze kuleta hiyo salamu. Karibu sana ndugu wetu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Warohe yuko hapa, Kinuthia yako hapa, Warohe yako Mahiga Meru.
Oh.
Na ni mzee mmoja wetu na mzee wa baraka. Niko na salamu ambazo ni za hii kanisa kutoka kwa wazee wote wa Mahiga Meru. Mumezipokea? Jambo lingine, hawa wazee huwa wanaombea hii kanisa na hii mji yenu. Jambo lingine, uongozi wote wa wazee uko hapa. Sitawasimamisha niseme mtu fulani, na hata wa kanisa uko wapi? Uko hapa. Tulijitolea tukaona ni mzuri tu surprise na wapasta, lakini kwa sababu ya protocols tulimjulisha kitambo. Tulikuwa tumesema tumsurprise. Hata asubuhi hakuwa anajua ni akina nani wanakuja, alikuwa anajua tu wachache. Na tukaona ni mzuri tukuje hapa tubarikiwe pamoja na nyinyi, kwa maana hata nyinyi ni baraka kwetu. Na wacha niongeze jambo moja, niseme kama angekuja amkose, nadhani hangekuwa vile yako. Hii nguo haingekuwa inamtosha. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa baraka mmekuwa baraka kwa Pastor Isaac na mmekuwa baraka kwetu sisi wana Mahiga Meru, kama vile sisi tumekuwa baraka kwenu. Na ombi yetu ni Mungu azidi kutubariki sisi zote. Tukikutana ni furaha na shangwe na kumshukuru Mungu. Asanteni sana. Na nikirudi mnawaambia sasa namna gani?
Wasalamie sana.
Okay, tumezipokea na nitazifikisha.
Amen. Mungu akubariki sana mzee wetu katika jina la Yesu. Na kuna wenye ambao kwa wametoa sadaka, wanasema ya kwamba watatoa sadaka na simu. Niko na namba iko hapa. Wacha nipeane hii namba 01559942, na mtabarikiwa katika jina la Yesu. Sasa juu ya wakati, nataka tuweze kusimama, tuwe na worship ya kama dakika moja, tukaribishe Roho Mtakatifu. Already Roho Mtakatifu ameshuka, lakini ile mambo yote ambayo tumefanya mahali hapa yote, sasa tuwe tuna sauti moja kusema ya kwamba tunaenda kusikia neno la Bwana na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Sasa tunataka tukiinua mikono yetu juu tuabudu Bwana na ile worship ambayo inasema ya kwamba heri ni jina, heri ni jina katika jina la Yesu. Na Bwana atakubariki katika jina. Heri upendo, heri upendo, heri upendo wa Yesu. Heri upendo, Baba, heri upendo, heri upendo wa Yesu. Heri amani, heri amani, oh, heri amani wa Yesu. Heri amani, Baba, heri amani, heri amani wa Yesu. Heri amani, Baba, heri amani, heri amani, oh Yesu. Heri amani, Yesu, heri amani, heri amani. Fungua tu moyo wako, waambie Bwana, heri ni jina, heri ni upendo wako mbinguni, heri ni amani Baba ambayo uliyotupatia bure.
Heri ni upendo Baba ambayo ulituachilia Bwana siku ya leo. Heri ni uzima Bwana, uzima ambao umetupa bure Bwana. Siku ya leo Baba tunakukaribisha mahali hapa Bwana. Jina lako Bwana lenye nguvu, jina lako lenye uwezo, jina lako lenye mamlaka, jina limeshinda majina yote Bwana hapa duniani. Hiyo jina ni ya kipekee, hiyo jina ambayo inaleta uponyaji, hiyo jina inaleta ukombozi, hiyo jina inaleta revival, hiyo jina inaleta amani katika maisha yetu, hiyo jina inaleta ukombozi katika jamii zetu, hiyo jina inaleta amani katika familia zetu. Baba, tunakaribisha hiyo jina katika hii madhabahu. Baba, pokea sifa na utukufu unapoleta mtumishi wako mahali hapa Bwana, kila ambacho ameandalia watumishi wako Mfalme. Baba, naomba tu Jehova, neema yako Bwana uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, nachukua nguvu na mamlaka Bwana. Neno lako linasema ya kwamba katika Yohana Mtakatifu, chochote kilichopanda ndani ya maisha ya mwanadamu, Baba, unakuja na kuliondoa katika jina la Yesu. Pengine Bwana kuna mawazo yanatusumbua, pengine kuna fikira zinatusumbua, naomba Bwana ukatuondolee katika jina la Yesu, kama vile neno lako Baba katika Yohana Mtakatifu mstari wake wa 15 ya kwamba Baba sisi ni matawi, lakini Mungu tusaidie neno lako liimarike ndani ya maisha yetu, neno lako Baba likawa kuwa mshindi katika maisha yetu, oh, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha hii madhabahu, tunaposikia neno lako, unapoleta mtumishi wako Bwana, Baba tusaidie Mfalme kuelewa na kutambua neno lako katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na utukufu. Bwana, tufunike kwa damu ya Yesu. Baba, pengine shetani amepanga kuleta usingizi ili tusisikie neno lako Bwana. Baba, tunakataa roho ya usingizi katika jina la Yesu, na tunakaribisha Roho Mtakatifu aingie ndani ya mawazo yetu, aingie ndani ya masikio yetu tunaposikia neno lako Bwana, ili ipate hiyo neno lako Baba ipate kutupatia nguvu ya kusonga mbele safari za hapa duniani, kuelewa na kutambua neno lako Jehova katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa, Bwana, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba na hata kuamini. Kila mmoja wetu aseme amen. Andaa tu mkono wako mzuri tunapokaribisha Reverend katika jina la Yesu. 1 2 3. Karibu Reverend. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo, nataka tuone mtumishi wa Bwana ambaye anaenda kunena neno siku ya leo. Pastor wetu Pastor Kahiga ni mzee tumemheshimu, na ni vizuri kuheshimu wazee nyumba ya Bwana. Na karibu sana, ni baba wetu, ni baba pia wa kiroho na ni mtumishi. Tupatie makofi yake. Karibu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, nĩ atũmĩte tũcemanie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai arogocwo. Hebu na tuketi chini. Sijui nitumie, iko watu wa kusikia Kikuyu? May God bless you. Tutatumia lugha yote, maana Mungu anatupa sababu. Ndio, asubuhi njema, asubuhi njema nimeokoka. Kristo ni Bwana, amelinda roho yangu. Bado nasikia kumtumainia Mwokozi, unasikia yani ndaigua kwĩrũhĩria ũhonokio o mũthenya o mũthenya. Neno la Mungu hapa linanifundisha niwe na kukua wokovu kila siku, niwe nanyenyekea mbele zake, niwe namwambia Mungu nataka kuongozwa na wewe, niwe namwambia Mungu nataka kulindwa na wewe, niwe Bwana nataka kupelekana na wewe Mungu, ila wewe Baba sitaweza. Bwana asifiwe sana. Vita yaweza kutana iwe vita kubwa mbele yangu, nikose kufaulu, lakini Bwana akiwa pande yangu nitakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Andũ a gũkũ matinaina, watu hapa hawajaimba. Nilikuwa nafikiria tutagawiwa kikundi kikundi, watu hapa tuje kuimba wimbo moja. Bwana asifiwe sana. Ila watu wa Kaigagora sija akasema ati no ithuĩ tuma kuo. Amkeni, amkeni. Arĩthi tũkĩrai. Joshua akĩrũgama ndĩrenda mũkĩre nĩkĩo ndĩrenda rũu.
Asikie comfortable. Okay. Basi Mungu ni mwema, hajawahi kusanyisha watu wake bure. Baba hukuwa na sababu. Aibu ekaga mũtũrĩre-inĩ wa wao nikĩo amarehage kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa naomba Mungu, Baba, mimi sijui kuongea kama Musa. Hakika mimi naongea, I speak stammering. Naongea ni kidogo kidogo tu kama kinyonga, sauti yangu ni kama kinyonga yetu sawa sawa. Lakini Bwana umenituma nchi ya Misri, niende nikaokoe watu yako Mungu, niende nikawatoe pale Mungu. Maana Biblia inasema Mungu anaona, aliona vile wanasumbuka pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hena kiugo Ngai andutire. Iko jambo moja mbili Mungu alinifundisha, hali ya kutupa mambo yale yaweze kufurahisha Mungu, kutoa ama kuondoa maovu ambaye Bwana hataki. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu, dhambi zote ni sawa. Hakuna dhambi kubwa hivi, hakuna dhambi ndogo kama hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watakatifu tukae tukiwa watakatifu, waombaji tuzidi kuomba, wanaonyenyekea mbele za Mungu tuendelee kuzidi kunyenyekea. Iko mahali tunangojewa. There is a place where is prepared for you. Iko mahali imeandaliwa juu yako. Pahali pale panataka utakatifu, pahali pale panataka unyenyekevu, pahali pale panataka mwenye kuomba na anayetumainia Mungu huyu, anayetumainia nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Hebu na tuanze kusoma. Tunaanza kitabu ya Mhubiri moja ambayo walikuwa na Yesu Kristo, naye anamuona akitembea area ya baraka, anatutembea siku ya leo ili aje atulishe, ili aje atuonyeshe njia, ili aje atufundishe vile tunakaa tunaweza kufurahisha Mungu akiwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa jina pole kwa kusahau, hakuna kitu cha kinasasahau kama mwanadamu. Nikiweza vile nianza huwezi kurudia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩriganĩrwo ta mũndũ. Kwa jina ni Mchungaji Stephen Kaiga, niko chini ya our leaflet, na hakika ninanyenyekea mbele zake wakati naona anaketi chini nimulishe. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩranyiha nĩ ũndũ wa maguta make na ningĩgwo kũnyiha makĩria ona mbere ya Roho Mũtheru, na ngegwo kũnyiha mbere ya Baba nĩgetha oke andute aruge ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Tũtungate kanitha, tũtungate andũ a Ngai, tũmakinyie kũndũ arĩa me muoyo, angalau ũkinyie erĩ atano. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa maana tunaahidiwa ambaye tutapeleka kazi yetu mbinguni, naye itajaribiwa na moto. Kazi hiyo imefanya miaka tangu nizaliwe, tangu nianze kutembea na mguu yangu, tangu nijue ubaya na mazuri na mabaya, tangu nikiri damu ya Yesu Kristo. Iko kazi ambayo nitasimamisha mbele ya kiti cha enzi, naye hapo ndio nitapewa uzima wa milele. Hapo ndio nitakuwa natawala miaka yote ya maisha yangu. Na ni heri kutumainia huyu haya maisha ya kutumainia Mungu, ya kufanya utakatifu. Sadi iliyopita ama Jumapili iliyopita, kabla sijaongea pale, iko mtumishi wa Mungu alikuwa anatufunza ati Daudi aliambiwa achague mambo matatu ya njaa, vita na nini ingine, ng'aragu, gũikio kũrĩ thũ na kĩ na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kama ningekuwa ni wewe mfalme, kama ningekuwa ni wewe siku ya leo, naweza chagua nini?
Kuwe na njaa katika miezi 3 tu, hebu tuseme miezi 3 kuwe na njaa. Ama kuwe na ugonjwa ambaye hauna dawa. Angalau mwezi 2. Bwana asifiwe sana. Daudi akaketi chini hivi, akafikiria kama mwanadamu, akaona oi, nikisema ugonjwa utanikuta, utakuta watu yangu, utakuta wale wanaomba Mungu, watakuta wale wananyenyekea mbele za Mungu, watakuta wale mimi natawala. Nikisema njaa bado mimi nitanishika. Bwana asifiwe sana. Akarudi kwenye maombi akasema, Bwana, naomba kuanguka mbele zako, kunyenyekea mbele zako. Na nikio Daudi augire, nyũmba yaku ĩngĩnjega, ngoro ĩngĩgwathĩkĩra Ngai, ngoro ĩngĩkũrongoria Ngai, ngoro ĩngĩkũmatha thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 51 na 4:10, nĩguo Daudi akuga. Nake Daudi augire atĩrĩrĩ, ndaga kuga guoko-inĩ gwaku kũrĩ gwaku Mwathani, tondũ nĩ kũrĩ tha nyingĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai nĩ kũrĩ tha nyingĩ. Guoko kwa Ngai ndio inakudumisha. Huyu mkono wa Mungu ndio inakuweka uhai siku ya leo, ili siku ikija uweze kuwa ufalme wa mbinguni. Maana siku yaja ambaye Bwana anataka kanisa tukae na utakatifu, tukae na kumpendeza, tuwe na urafiki na yeye. Mwimbaji wa wimbo alisema, sina rafiki mwingine isipokuwa ni Yesu, sina rafiki mwingine kama Yesu. Marafiki waweza kukuacha, wale wanatumainia waweza kukuacha, lakini Yesu ndiye rafiki wa mwisho. You give him the first priority as a friend. Ndugu yangu, ndugu yako aweza kukuacha. Wewe ukite muno wagutie, lakini Bwana hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Okay, nilikuwa naandaa roho tu, nilikuwa naandaa roho. Tutasoma katika kitabu ya Petro, waraka wa Petro 2, waraka wa kwanza wa Petro, wa kwanza ama wa pili, waraka wa Petro wa kwanza 2, tasoma. Ni Petro alikuwa anapima wa wokovu wa wakati ule. Iko jambo lingine tumebeba. Tumebeba magunia ya dhambi. Tumebeba magunia ya uongo. Lakini Petro ako na jambo la kutufunza ili tuwe wakamilifu mbele za Mungu. Iko jambo mahali tutapitia. Bwana asifiwe sana. Kwa Bwana asifiwe. Haya. Tutasoma Petro ni 2, tutemke mpaka hapo 4. Nasema hivi: basi ni watakatifu, nyinyi ambaye mnamwinamia Mungu, nyinyi ambaye mnaafiki na Mungu, nyinyi ambaye mnatafuta uso wa Bwana. Biblia inatufunza katika kitabu ya Petro, inasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila zote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sana watamani maziwa ya akili yaliyoshushiwa, ili kwa hayo mpate kujulia wokovu. Ikiwa mmeona ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili, muendee yeye. Bwana asifiwe sana. Rekei wega wa Ngai ũikare thĩinĩ witũ, tweherie maũndũ mothe matangĩkenia Ngai.
Aiko, ikiwa Baba tunataka kumfanyia kazi, ikiwa sisi ni wokovu, ikiwa tunamwamini Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani, akaja akafa shauri ya dhambi zetu, tuache uovu yote, tuache chuki yote, tuache hasira zote, tuache tukiwa tunatamani maziwa ya kiroho. Maziwa ya kiroho ni fresh. Nitaisa nini? Ni chakula ambayo iko tayari. Ukikula maziwa leo saa 7 ukule maziwa, jioni ukule maziwa, asubuhi kesho yake ukule maziwa, kesho kuta ukule maziwa. Nimeishi kwa Wamasai miaka hapa kidogo, hapa chini kidogo tu, miaka 1, 2, 3, miaka 27 hapa. Na wanakula maziwa leo na jana na juzi na bado wanaenda vizuri. Biblia inatufunza tutamani maziwa ya kiroho. Tuweze kuendelea safari ya wokovu, tuweze kuendelea maisha ya kumfurahisha Mungu, maana tunangojea kazi yetu inangojewa mbinguni. Kazi ambayo tumefanya tukiwa ulimwenguni iko mahali tunaenda kulipwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wakati ulio na hii mwili bishi, hii mwili ambayo unasumbuka, hii mwili ambayo unasikia njaa, hii mwili ambayo unachoka, ndio wakati unajaribiwa. Dhahabu nzuri lazima ipitishwe kwa moto, na ili shagae lazima ipitishwe kwa moto. Na uko duniani ambayo ni moto tunapitia changamoto mbalimbali, changamoto ya masengenyo, changamoto za walinisikia, changamoto za chuki. Ndugu na dada, wokovu wetu tuulinde. Tuna wokovu kwa dhamana. Ukijua wokovu ambaye umeokolewa, mtu kama mimi nione mtu amekufa shauri ya dhambi zangu, Bwana asifiwe sana. Kama Yesu Kristo alikufa shauri ya upendo, akanipenda mimi wakati nilikuwa natupwa nje ya mapenzi ya Mungu, wakati nilitupwa nje ya boma ya Bwana, nikaja kujilisha pale na kule, nikikula na nikunywa, nikigojea jehanamu. Lakini Mungu ni mwema, alikuokoa akaniokoa. Na ndiposa siku ya leo tumekusanyika kwenye hii nyumba tukiri neema ya Bwana, tukiri upendo wa Mungu, tukiwa tumeonja maziwa ya kiroho. Bwana asifiwe sana. I don't know where we are together. Tupelekane. Mungu anatuwazia mawazo mazuri, si kama mawazo ya mwanadamu, lakini iko mawazo ya pekee ya uzima wa milele. Hata kama tulikuwa nafanya dhambi, hiyo yote ilisafishwa na ikaoshwa na tukawa tusafi mbele zake. Ili tukitubu mbele zake, tunyenyekee, tumwambie Bwana, hapa Bwana nimefika mwisho, hapa mawazo yangu imefika mwisho, hapa Bwana ninakutumainia wewe, ndiye baba yangu. Hakuna awezaye omba mkate Bwana baba yake ampatie mawe. Shika hii mawe, mtoto yangu Kamau, mtoto yangu Joyce, mtoto yangu Mary, shika hii mawe. Ni nani anaweza kumpatia mtoto wake mawe? Basi kama sisi ni wenye dhambi, Biblia inasema hivi, na tunajua kutupatia watu, amini, kupatia watoto wetu vitu vizuri. Je, Baba wetu aliye mbinguni siaweza zaidi. Niki atangitwe nwatutire iruga. Bwana asifiwe sana. Tulie hamwe na araika, tukinanie hamwe na araika, waikawe mwili nikiwa nimekaa nikiwa mtakatifu. Mungu anahitaji jambo moja tu, tusitende dhambi. Na ndiposa nisema hakuna dhambi kubwa na ile dhambi kidogo, dhambi yote ni sawa, na tunaweza tupwa jehanamu kwa kukosa kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu si Athumani, Mungu si mtu adanganye, Mungu si mwanadamu abadilike. Yeye akisema atakubariki, no one can curse you. If he says that he bless you, want to bless you, none can curse you today. Be Kuwa na moyo safi, kuwa na moyo wa kutumainia, kuwa na moyo wa imani ati mimi niliokolewa kwa neema, sio kazi ile nilikuwa nafanya mzuri, lakini kwa neema tu Bwana akasikia akaniokoa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kwa kutupwa, lakini Bwana ameniokoa siku ya leo. Ndiposa Biblia inatufunza tuweke mbali uovu wote na hila zote na unafiki na mambo yoyote ambayo inahuzunisha Mungu. Kwani Mungu amepima nini juu yangu na juu yako? Iko jambo amepima. Na ndiposa neno la Mungu haikuji tu ovyo, inakuja tu ikinilenga, ikikulenga, ili Bwana atuelekeze kwenye njia zake. Labda tumepotea, tumetoka nje ya mapenzi ya Mungu, tumetoka laini ya Mungu, lakini Bwana anataka tuende laini yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Hebu na turudi the main point. Katika kitabu ya Ezra, Old Testament, in Old Testament, in Ezra, nisikia mtumishi wa Mungu akiongea juu ya kitabu ya Ezra, nikaona kwani Bwana anataka nini atufunze siku ya leo? Bwana anataka mambo yetu nayo tuiwashe, tufikirie kitabu kingine. Bwana asifiwe sana. Tufikirie mwenendo wa Yesu Kristo, tufikirie maisha ya Mungu ambaye anatupenda, na ndiposa alitoa mwana wake wa pekee ili atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wakati huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaongoza wana wa Israeli, ni katika kitabu ya Ezra 10. Oh, glory be to God. Kuri atumia tuhikitie Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Iko mabibi tumeoa. Nasafikiria mimi nimeoa wangapi? Wewe una mmoja, mimi nina tatu, huyu ana mbili. Bwana asifiwe sana. Biblia inatufunza iko mabibi ambayo tunatumikia. Bibi yangu ni mpole sana, pole, na alituma salamu, pokeeni, ninampenda sana. Lakini neno la Mungu iko jambo linataka kutufunza siku ya leo, ati iko mabibi tumeoa. Katika kitabu ya Ezra, hebu tuone ni Ezra ngapi? Ni mara yangu ya kwanza kuona mtumishi wa Mungu akikaa chini, maana naye anataka kukula. Bwana si sana, anataka kukunywa chakula ya kiroho. Yeye ni mwanadamu kama mimi, anataka kulishwa ili neema ya Bwana aone watoto wake kama wanakuwa au hawajakuwa, kama anafanya kazi za bure ama hafanyi. Bwana si sana. Hata mama wakati anafika huko akiambiwa we kama nokaganya nicio aone zimekatakatwa, sijui inafanywa nini, anaona hai ha nitawa kigeranio. Lakini akiona mtoto wake anakaanga vizuri, hakika anajua atakumbatia hiyo boma aende safari, anajua bado watoto wale wadogo watakula. Bwana asifiwe sana. Nami nanyenyekea mbele za mtumishi wa Mungu ni okay, hiyo si kazi yangu, pole. Okay, lakini kazi ya Mungu lazima tuifanye kukiwa na vile iko ama kukibadilika. Kazi ya Baba tutafanya usiku, tutafanya mchana, mpaka Yesu arudi tukapewe taji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Not moreover situation that you come. Hakujaishi kutakuwa kutaka namna gani, lakini Mungu mwaminifu. Katika kitabu ya Ezra 10, hebu na tuanze hapo chini. Ezra 10. Wakati nilikuwa naisoma, Iko jambo moja mbili imenifunza. Petro alisema tuache uovu yote, mambo yote mabaya, tukiwa tunatamani kuishi na Mungu, tukiwa tunatamani huu wokovu, ukiwa tunatamani kulindwa na Mungu ama kuongozwa na Mungu, tuache uovu wowote. Bwana asifiwe sana. Jambo lolote ambalo linakasirisha Mungu tuiwache. Na ndiposa neno la Mungu bado inaendelea hivi na kusema, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuugamana, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuugamana, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto maana watu wao walikuwa wakilia sana. Bwana asifiwe sana. Hata Shekani mwana wa Lalieli, mmoja wa wana wa Eliamu, akamjibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosea Mungu wetu, sisi tumeoa wake wengi na watu wa Kushi hivi, lakini kukaliko tumaini ya kwa Wanaisraeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu. Haleluya! Na tufanye agano lipya na Mungu. Haleluya! Namshukuru Mungu. Kuachana na wake wetu na wale waliozaliwa nao, tulifuate shauri la Bwana wangu na shauri la wao waitegemeo amri za Mungu wetu. Mambo haya yatendekee kwa kufuata Torati. Bwana asifiwe sana. Wakati mtumishi Mungu alikuwa anaona vile Wanaisraeli wanaenda, vile Wanaisraeli wanaongea, sisi ni ukoo wa wana wa Israeli siku ya leo, na Biblia inatufunza iko jambo moja nimefanya, kana iko jambo nimefanya dhambi ya kuchuki, ya kukosa amani, ya kudharau mwenzangu, ya kuchukia dada ule, na ukiulizwa sababu ya kumwekea hata kwa kazi, kumwekea mahali anakaa kwa ploti, mahali analima bado unamwekea. Kiugo kĩa Ngai kĩauga tuikare tukomisha mĩte wendo kwa Yesu Kristo, tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Biblia yauga ati wakati Ezra alikuwa anaomba, hata kufunga alikuwa anafunga kwa sababu ya wana wa Israeli. Biblia inasema aliona wana wa Israeli wameoa wake wa mataifa, na ambaye tulikuwa na kanywa na baba yetu, wakati tutavuka hii ziwa, wakati tunaenda nchi ya Kanani, tusishikane na watu wale wa mataifa mahali tunaenda, maana hawa watatugeuza Mungu wetu tunatumikia. Hawa watatugeuza upendo wetu na Mungu ambaye tunatumikia, ambaye alitutoa nchi ya Misri, mahali tulikuwa watume. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wa mataifa, mmoja tuliambiwa ni chuki, wa pili ni unafiki, wa tatu ni kukosa kupendana.
Ya nne ni kushukiana hivyo tu bure. Ni ndimwendete, anjĩrire, ndaiguire, ne. Wa Kristo. Biblia inatufunza tukule maziwa ya kiroho mpaka tupate nguvu. Maziwa ya kiroho ni neno la Mungu. Tuitafute mchana, tuitafute usiku, tuitafute asubuhi, ikae ndani yetu ikitusigira. Kila majaribu ya kija ya chuki, kila majaribu ya kija nisikia, kila majaribu ya kija niliona, kila majaribu ya kija sijui kukosana. Ni heri kanisa tushikane, ndugu na dada, tuwe mwili wa, tujenge mwili wa Kristo, mwili ulio na nguvu, mwili ulio imara, mwili ambaye unanyenyekea mbele za Mungu, mwili ambaye unategemea huyu Mungu wakati tuko na uzima huu, na hata wakati tutalala pande ile ingine, tuishi naye milele. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji wa wimbo alisema kompyuta ya Ngai nĩ ĩrathima, kompyuta ya Ngai nĩ ĩragũthima, kompyuta ya Ngai nĩ ĩranyona. Where I am today, where I will be tomorrow, where I was yesterday, what I was doing, nilikuwa nafanya nini jana, nilikuwa naongea hali ya nini, nilikuwa namwendea ndugu yangu nini, afutwe kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa ploti tuna vile tunakaa hivi. Je, ninaonyesha Roho Mtakatifu? Ninaonyesha Yesu Kristo ambaye ninamtumikia? Ama mimi nashiriki pamoja na wao wakisengenyana, mimi moja ndionete pastor ndionete ne wale ito jamonete. Let me tell you, iko mahali tumeongojewa mbinguni. Be aware, be aware, kuwa tayari, kuwa kwenye uko hatarini. Ati nikikosea kidogo tu, ja shetani haulizi watu wawili, haulizi mmoja tu, huyu tu, huyu tu, haulizi watu 10, taka huyu tu. Shetani ni kama panya. Panya akulagi ngozi mara moja. Unaona ngozi ya ng'ombe vile iko kubwa, lakini inauma kidogo tu ndio inameza kidogo tu, halafu ngozi inakuwa na shimo. Bwana asifiwe sana. Safari inaelekea. Leo chakula ni nzito, ni chakula gumu kidogo, chakula gumu kidogo. Kwa hiyo tumezoea ya viazi na mandizi kidogo, gitoweo ndio tumenyerete kaya ucio rimwe irio nĩ ciũmaga na irio nyũmũ nĩ ya digestion itũ ĩgakorwo ĩrĩ powerful. Bwana asifiwe sana. Nataka kumaanisha nini kanisa? Tutupe atumia acio tũhikĩtie, mũtumia wa rũmena, mũtumia wa ũru, mũtumia wa njukũ, mũtumia wa ndĩraiguire, watuĩkaga na kũrĩa ploti-inĩ harĩa nja kote riũa, handũ ha mauge Jesu ũrĩa ũtũmĩkagwo nĩ Mary ũcio nĩwe gwathĩkĩra Jesu ũrĩa ũtũmĩkagwo nĩ mwene itũ rĩ, ũcio nĩwe gũcaria. Ona Sunday tũgathiĩ nake kanitha kũu athiaga. Shauri naona vile mienendo yake iko, naona hata matamshi yake, naona hata ushauri wake, naona hata upendo aliye nao. Bwana asifiwe sana. Kanisa tunaelekea wapi? Nyakati za mwisho. Mimi mabibi yangu mimi nabeba tu na gunia mabibi tano ya chuki, sina upendo, unafiki katikati, eh? Hatuna ushirikiano hata tukaambiwa tuje ushirika, naona kama ikiwa ni yeye atajua ataokosa. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. There is God and heaven. Iko Mungu mbinguni. His sight is not our sight. Maoni ya Mungu ama macho ya Mungu haielekezi, haioni kama wanadamu. The Bible says in Zaburi 34 Ati mawazo ya mwanadamu na mtu ni tofauti. Ndiposa tulikuwa nasoma. Aliona wana wa Israeli walikuwa kuwa watumwa. Waliona Yakobo, Ayubu, Yakobo, Ayubu, Yakubu alikuwa wakati alikuwa kwa mfalme, wakati alikuwa na uso na madugu zake, awe mtumwa. Mungu aliona huyu ndugu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yusufu alimuona. Na siku ya leo huyu Mungu macho yake hayajasita, hayajakwama, yanakuona. Anataka kanisa liwe tuwe watu wakamilifu, watu wa kumngojea Mungu, watu wa kushauriwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndio tupatiwa akiwa msaidizi. Bila Roho Mtakatifu tungekuwa tumeisha. Ila ni neema tu ya Mungu akatoa Roho Mtakatifu. Maana Yesu aliambia mitume yake, sitawaacha kama yatima. Siku leo ya leo hatutaachwa kama yatima, kanisa ya Baraka. Tuko na mmoja ambaye atatusaidia, iko na mmoja ambaye atatushauri, iko na mmoja ambaye atatuelekeza kwa Mungu. Tuwe tunanyenyekea mbele ya mafuta ya mtumishi, tuwe tunanyenyekea mbele ya Roho Mtakatifu, tuwe tunanyenyekea mbele ya watumishi wa Mungu ili waweze wakatuelekeza. Mahali tunasafikia Baba wetu wa mbinguni, mahali tunaweza kuwa na utakatifu, mahali tutakuwa na upendo, mahali tutakuwa na ukamilifu mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Anaanza na wewe, anaanza na kanisa lako. Hii hasa nyakati za mwisho, maana anakuja kuchagua kanisa, kanisa iende. Tusikie, oh, wale walikuwa naomba wako wapi? Wale walikuwa nahubiri wako wapi? Wale walikuwa namwimbia Mungu wako wapi? Wameenda upande ile ingine, wakakaa uzima wa milele. Dunia ikilia na kusaga meno. Ole wangu, tunyenyekee mbele za Mungu na tuanze kutafuta uso wa Bwana wakati tuko na huu mwili ambaye ni wa dakika kidogo, siku ambayo imehesabiwa ni miaka 70, ikizidi pale ni pachichi. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai, to kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai. Ĩyo nĩyo compass ya mũthiĩ matu-inĩ. Without being led by compass, hata ndege ikiwa angani ikikosa compass, ikose itaanza kuyumbayumba, itaanguka. Bwana asifiwe sana. Nasi mahali tunaelekea, Biblia ndio kioo ya kwenda mbinguni, ndio compass ya kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu ndio atatuwezesha tuende kadri ya mapenzi yake. Na ndiposa siku ya leo ninasema mambo yote ambayo tumebeba, mazao yote ambayo tumezaa na uovu, hii ya chuki, mazao yote tumezaa, tuiondoe mbali, tuanze kutamani maziwa ya kiroho, maziwa ya Kristo, maziwa ambayo inatoka kwa Mungu. Tuanze kutamani kama watoto wadogo ambayo wanalia wakitaka kunyonya. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Marĩraga makĩenda kuonga, na ithuĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrĩraga nĩ kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩingĩrĩte na ũingĩ, Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ witũ, tũkambia kuina, Mwathani ndakũgoca Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria Mwathani, ũkaigua maithori nĩ marauma nĩ tondũ wega wa Ngai wĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Sijui ndiũ nĩ maita maigana, sijui ni mara ngapi umelilia hii dhabihu nini hii kigongona, ni maita maigana ũrĩrĩire kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gũtũtwara haraihu, twatũra tũgĩtigĩrĩte kĩgongona gĩkĩ twarũgama na haki, tukisimama hapa mbele za Mungu na haki, hii madhabahu itatupeleka mbali. Tutapelekwa mbali na wokovu ambaye tunatumainia. Tutapelekwa mbali na wokovu ambaye Bwana ameweka ndani yetu. Tutapelekwa mbali na Roho Mtakatifu tukinyenyekea mbele ya hii madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina ushuhuda. Sikuokoka zamani, niliokoka juzi juzi, lakini niliokoka nikiwa kijana.
Neema ya Bwana nyete guoko kwa Ngai. Si siku mingi, nasema ni siku kidogo tu, kama miaka 2, 3, 10, 20, 30, haya mbele mbele. Lakini Bwana sijawahi kuiona akiniacha. Sijajuta kupelekana na Mungu, na bado nasikia kunyenyekea mbele ya mafuta ya Roho Mtakatifu awe akiniongoza. Na ndipo hata Musa akasema mimi sijui kuongea ili na vile naweza kwa mfalme sijui naweza kumwambia nini, lakini Bwana ukiingia ndani yangu, ukiingia ndani yangu Roho Mtakatifu, nitajua vile nitamwambia mfalme. Bwana asifiwe sana. We mtu utawezwa, lakini Biblia inaendelea kusema tutupe watoto wa kina mama wale tumeoa pamoja na watoto wao, ili tuweze kwenda mbele za Mungu na kupeleka na Mungu. Haya, thikĩrĩria sisi 3 Esa 10:3. Nataka turudie kidogo. Okay. Basi haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake wetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la wao waitetemekeao amri za Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Walio za Mungu wetu ambao Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twerwo tumeambiwa na neno la Mungu tuache uovu wote ambaye Bwana anatupima siku ya leo. Tuko na chuki kati yetu, tuko na unafiki kati yetu, hatunyenyekei mbele za Mungu. Lakini neno la Mungu linatushauri siku ya leo, kanisa, tunyenyekee mbele za Mungu. Mambo ambayo tulikuwa naye, ambayo tumebeba yote, tuiwache mbali, tupatie maisha yetu Yesu Kristo atawale, ili maisha yetu yawe mapesi, ili maisha yetu yaweze kumfurahisha Mungu akiwa mbinguni, maana anakuona na akona jambo anatayarisha. Nilisema hapa tu ni moto, tunapitiwa kwa moto. Tukiwa tumeiva vizuri, tukiwa tumeng'aa vizuri, tukiwekwe pande ile ingine, tutashine shine pamoja na Yesu Kristo, tutashine shine na Mtakatifu, tutashine shine na wale waliotangulia mbeleni, wakina Yoshua, wakina Elija, wote ambao tutawaona wakati huo, na ambaye watakuita mshindi pamoja na Kristo. Ulishinda ya ulimwengu, ulishinda madhambi yote, maana dhambi hakuna dhambi ndogo, dhambi yote ni sawa. Tunyenyekee mbele za Mungu, naye Bwana atatushauri. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tumeonja neema ya Bwana, ikiwa tumekula maziwa ya kiroho, neno la Mungu na ikae kwa wingi ndani yetu. Na tusome neno la mwisho katika kitabu ya Kolosai. Sisi ambaye tumeokolewa, Bwana anatupenda, anatushauri kila siku, anatujali kila siku. Akolosai, Ngai ena bata na mũtũrĩre tũratũra. Mother's time is very sweet. The time when wakati ninaongea hali ya Kikuyu nasikia kama inaenda vizuri sana kuliko Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Wajua Mother's time, lugha ya mama huwa lugha tamu sana. Kolosai 3.
Sisi ambaye tumeokolewa, sisi ambaye tulikuwa na hiyo mabibi yote ya chuki, hiyo ni bibi moja. Kukosa upendo ni bibi ya pili. Kutusiana, kukosa kuheshimiana, hiyo ni moja, ni yote tumebeba hapa. Lakini Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo alisema tumpatie mizigo yote, si hii kidogo tu, kama mwimbaji wa wimbo alisema mĩrigo yothe mĩhũthũ, ĩrĩa yothe mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ ndigũkuĩte. Muhe mĩrigo yothe akwehererie nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Glory be to God. Haya, kitabu Petro alikuwa anaandikia watu wa Kolosai, na siku ya leo watu wa baraka, Bwana anatuandikia barua hii ili tuweze kushika amri zake Mwenyezi Mungu. Nisema tuache mabibi wote ambaye tumeoa na watoto wao tuwawashe mbali, ili tuweze kumfurahisha Mungu. Tuache kutafuta uso wa Bwana, tuweze kuandamana na Mungu huo, maana ana upendo mkuu kati ya juu yako. Wakolosai 3:12 nasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendavyo, jivikeni moyo ya rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ tũcamĩte tukone Mwathani mũtugi. Glory be to God. Angĩkorwo nĩ tũcamĩte tukone Mwathani mũtugi, Jesu Kristo nĩ mũtugi. Angĩkorwo nĩ tũcamĩte wega wake, angĩkorwo nĩ atũrĩithĩtie na iria rĩa kĩroho, angĩkorwo nĩ atũheaga mũgate wa mũthenya o mũthenya, glory be to God. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, twĩhumbe nguo cia ũhoreri, ũtugi, kwĩnyihanĩria, kuna rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mkishukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyotusamehe ninyi, ndivyo nanyi hivyo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Mwathani atwekeire mehia maitũ na ithuĩ tũkarekanagĩra ithuĩ ene, ona inyuĩ. Mwathani atwekeire rĩrĩa twarĩ nja ya wendo wa Ngai, rĩrĩa twekaga wendo wa ũrĩa mũũru, akĩkua mũtharaba-inĩ nĩgetha ũrĩa wothe ũgetĩka thakame ĩyo matwaranage nake, amũtongoragie, amũrathimage, amuonekagĩre. Kanitha, where are you? Where am I? Takuwa I can't point you being vidole tatu tatu ine zinanielekea we mũhunjia, we mwarĩ wa itũ, nĩ nyambe ndĩtuĩrie, nyambe ndĩtuĩrie maita matatũ, nĩkĩ itekĩte Ngai, nĩkĩ ndingĩka Mwathani ndĩmũkenie, nĩ atũgũtwarana nake. Nĩ twĩhumbe nguo ici: ũkirĩrĩria, ũhoreri, wohanĩri, kũiguanĩra tha, gũcayanĩra, kũhoyanagĩra, gũtuganaga, gwĩciranagĩria. Ngai arogocwo ta mwĩrĩ wa Kristo. Niona hii kusha, naona kama haina kazi hii, lakini kwa kazi yake. Bwana asifiwe sana. Wewe ni sikio, mimi ni jicho. Iko wakati nilikuwa nafikiria na Mungu ni wa ajabu. Ili nywele za uso hii ni ya nini?
Na kazi yake.
Ni ya kufuta machozi ama ni ya kupima Nini iron isichomeke. Kwa hivyo kila jambo, kila kitu iko kasi yake. Nasi nataka kumaanisha nini hapo? We are the same body with Christ. Mwili mmoja na Kristo. Jiweke nguvu, tujenge mwili wa Kristo, tukipendana sisi wenyewe kwa wenyewe, tukinyenyekeana mmoja na mwingine, tukiona yeye ni mzuri kuniliko kana ucio ũngĩ nĩ mwega gũgũkĩra, nĩgetha ũmũnyite guoko ũmũkinyie paradiso. Bwana asifiwe sana. Ũmũnyite guoko hakujalishi gũtiamakania aroka aritũhĩte nginya ha, no kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, twĩnyihagĩrie ũrĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo Mwathani mũtugi, angĩkorwo Jesu Kristo arutire arutwo ake tuhanagĩre mehia maitũ na ũtware mehia maitũ twaithiĩ twahaya matwĩhagia. Mara ngapi umesamehe dada yako na kusamehe, forgive and forget. Ah, no tiga. We don't forgive each other. In fact, we don't forgive and forget. We always remember alinifanyia nini, alikuwa anasema nini, I'm sure ajaria atia rotini wĩra-inĩ ajaria atia ũkorwo ngĩgakinya kũbutwo rĩ, alikuwa anaongea mambo gani? Bwana asifiwe sana. Lakini iko jambo Baba anataka kutufunza siku ya leo, tuwe watu wa utu na utu wema, watu wapole, wasiolipisha mabaya na mabaya, watu wanyenyekeao mbele za Mungu na kutafuta uso wa Bwana kila wakati, tukiwa tutamfurahisha Mungu akiwa mbinguni, naye atupe uzima wa milele ambaye tunaahidiwa na Mungu, na ndio tunalimia kila siku mchana na usiku, ili tuwe wakamilifu mbele za Baba, maana tukuja kulipa kazi yetu. Bwana asifiwe sana. Be serious. Wokovu in salvation, be serious. Be serious in salvation. Don't bring a joke anywhere. Kwa wokovu usilete michezo. Iko masharti yake ya wokovu, na sharti tuipitie changamoto, tusije tukarithi ufalme wa mbinguni. Lakini neno ambaye tunaamini, ambaye tunaifuata na ambaye ni Yesu Kristo, alitangulia, akateswa, akaogewa, akapigwa, na hayo lazima tuipitie, tutakuwa wakamilifu mbele za Mungu. Lakini mwishowe alienda kuishi na Baba mbinguni. Na ndiposa kitabu ya Yohana 10 na Yohana inasema anaendelea kutujengea makao watakatifu ambayo tutaishi milele tukiwa hatuna mizigo ambayo tumebeba ya chuki na uovu na mambo yoyote ambayo inaweza kasirisha Mungu akiwa mbinguni. Sifa ni zake Bwana. Bwana asifiwe sana. Baba ni yako yote. Baba nakupenda, hata mimi nakupenda, lakini upendo wangu wa dakika kidogo tu ibadilike. Upendo wa Mungu ni wa milele. Hapo ndio mimi nataka kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Naweza kupenda nisahau. Na mwenye kitu nitawatazama mnaja na kuya kabara kaka. Hivi oh loka na. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni wa upendo. Wakati napitia kwa changamoto yoyote, wakati nasikia mimi sina kazi, wakati nasikia mimi nimefutwa kazi, wakati nasikia ploti sina amani, wakati kwangu nasikia watoto sijui nitalipa fees na nini, hiyo mzigo yote anasema Bwana kunipatie, patia Bwana yote na mngojee. Bwana asifiwe sana. Tazamia Mungu kwa msaada wote ambao unahitaji, na Mungu ni mwaminifu, atakuja kukubariki, atakuja kukuonyesha njia, atakuja kukutimizia mpaka tuili huo ufalme wa mbinguni. Si Mungu awabariki.
Si Mungu awatende vyema? Si Mungu awadumishe? I love you all in the mighty name of Jesus. Nawapenda katika jina la Yesu. Kanisa, nishike mkono, nikushike mkono. Kwenda na utakatifu. Hiyo jambo, mambo yote ambayo tulikuwa nabeba dhambi zote ambayo haiwezi kufurahisha Mungu, tuache mbali. Tutupe hayo madhambi, tuanze kutafuta uso wa Bwana. Tuanze kutamani kulishwa na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye msaidizi. Hatutaweza peke yetu. Ndugu na dada, hautaweza peke yako, lakini ukipitia Roho Mtakatifu, tukishikana na Roho Mtakatifu, tukishikana ndugu na dada, hakika tutarithi ufalme wa mbinguni. Maana mwenye kuahidi yuko na anaandaa pahali pako, anaandaa maisha yako, anaandaa vile tutatawala miaka 1000 pamoja na Kristo Yesu. May God bless you all in the mighty name of Jesus. Sasa nafasi hii nitapatia mchungaji ili aweze naye kutangaza moja, mbili, tatu, maana ana upendo mkubwa, ametoka mbali haki. Mahigameo si hapa, nimeenda mara moja tu, na ningetamani kwenda mara nyingine. Bwana asifiwe sana, maana hawa wananipenda na ndiposa wanatuma wazee wapea mchungaji wao ili aweze ashikilie hoi kanisa la Bwana. Si baba atatuvua hii kisima. Hapa ni Wafilisti wameweka mchanga tu, atakuja kutoa mchanga na bovu bado inashikiliwa na ndio hii. Bwana wabariki.
Amen. Thank you so much. Tupatie pastor wetu makofi mazuri. Minister, mpelekee kikombe yako ya maji. Asante sana Mama Gloria, nisaidie tu. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Ya hakika huyo mzee Peter akasema kama watoto wanavyotamani maziwa na sisi tutamani maziwa ya kiroho. Na hii ndio changamoto kubwa kwa kanisa. Tumetamani mambo mengi lakini hatutamani ya kiroho. Watu wametamani pesa, wametamani kutabiriwa, wametamani miujiza, wametamani mambo mengine mengine, lakini kuna jambo moja Mungu anahitaji, tutamani kukua kiroho. Praise God. The more unakuwa kiroho, mtu wa nje anafifia, na wa kiroho akiendelea utaweza kushinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako mwambie Bwana, unitangulie na natamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani natangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, nina mwambie Bwana, roho yangu natamani nifike kwako. Natamani Bwana tuandamane na wewe. Hakika bila wewe sitaweza. Mambo ni mengi inatuzunguka. Shetani bado anazunguka kama simba ambaye anaweza rarua, lakini kuna Mungu ambaye anatugoja atupatie nguvu, atuinue. Mambo ni mengi ambayo inaweza fanya nguvu yetu ikashuke. Mambo ni mengi inaweza fanya mioyo yetu iname, lakini tutamani sana hii maziwa, tutamani sana kushikwa na Mungu, tutamani sana kushinda tukiwa ndani ya Mungu katika jina la Yesu. Siwezi bila wewe, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Bwana nitangulie, Bwana ninatamani, siwezi bila wewe, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kwa Roho wako Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani, siwezi bila wewe, ninatamani kufika. Naomba nitangulie, Tukafike siku moja kwako. Tunatamani Bwana, tufikapo mbele yako utulaki kwa furaha na utuimbie kama vile tumeimbiwa na mtoto wetu Gloria, ya kwamba utatukumbatia na utuambie sisi ni washindi. Bwana, tunaomba hiyo nguvu, tunaomba ukalinde roho zetu, tunaomba Bwana utushike na mkono wako wa kulia, tunaomba Bwana ukatufungulia milango ya ushindi katika jina la Yesu. Tutegulie mitego yote ya mapepo, tutegulie mitego yote Bwana ya maovu, milango yote Baba ya maovu na dhambi tufungie katika jina la Yesu. Yesu, tunaomba ukatuchunge, ukaandamane na sisi kila wakati, every single step we take in our lives. Tunaomba Bwana Yesu uwe pamoja nasi. Ewe Roho wa Bwana utushikilie katika udhaifu wa mwili, katika udhaifu wa ubinadamu. Tunaomba Yesu tushikilie, ututie nguvu Bwana, tukaondoe maovu yote. Ikikuja kwetu tunaikataa, inapokuja kwa njia zetu tunakataa. Bwana, tunashika kilicho kizuri in the name of Jesus. Baba, linda watoto wetu, linda ndoa zetu Bwana, linda bibi zetu Mfalme, linda bwana zetu, linda waajiri wetu Bwana, linda jamii zetu, linda kanisa lako Bwana, linda hata mji huu wa Baraka na Ishuga, linda Bwana mji wa Nanyuki wote, linda Bwana Kenya yetu tunaipenda katika jina la Yesu. Tunapoondoka na nena baraka kwa kila mmoja wetu. Bariki wale wazee wametutembelea leo, bariki wenyeji wa hapa Bwana, hawajafa moyo Mfalme, naomba ukaendelee kuwatia nguvu, uendelee Baba kuwashikilia, mioyo yao haitainama Bwana, wanapowekewa mitego na pepo, naomba ukatume malaika wako mbele, ikateguliwe yote katika jina la Yesu. Maneno mazito inuapo juu ya maisha yao, naomba ikashuke bila nguvu katika jina la Yesu. Naomba Bwana, wakitolewa madhabihu ya kuangusha na kuwapotosha, haitawadhuru kamwe katika jina la Yesu. Baba, naomba watapata nguvu, watazaana sana katika jina la Yesu. Tunaomba ukaongezee kundi la wazee, uongezee kundi la wamama, ongezea vijana hapa Bwana, ongezea watoto Mfalme wasio na tamani ya kufika kanisani, na washike hiyo kiu na wafike nyumbani mwako katika jina la Yesu. Tunabariki wiki yote Bwana, wale watakuwa na safari, naomba neema ya safari. Wale Bwana ambao wako na watu wanahitaji msaada mbalimbali, naomba ukatume msaada wako kutoka mlima wako mtakatifu katika jina la Yesu. Yote ambayo amekuinulia Bwana, sauti ya kulia, sauti ya dhabihu yote, sauti Bwana, msaada wowote Baba mtakatifu, na ukawapatie kwa mapenzi yako na kwa utukufu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Salimia mwenzako, mwambie umekaribishwa tena na tena in Jesus mighty name. Tunamaliza ibada